Zinazojengwa zina vyumba vitatu vya kulala, sebule, baraza, jiko la nje na bafu na choo cha nje. Lengo la mradi. Lengo la mradi huu ni kurejesha huduma ya makazi kwa wananchi ambao nyumba zao zilibomoka kabisa na kubaki bila makazi na kaya zenye nyumba zilizokuwa maeneo hatarishi. Utekelezaji wa mradi. Nyumba 73 zinazogharamiwa na serikali na kujengwa na Suma JKT kwa mfumo wa operation. Ujenzi huu umefikia asilimia 95, ambapo ujenzi ulianza wiki ya pili ya mwezi Machi 2024 na unatarajiwa kukamilika wiki ya mwisho ya mwezi Julai 2024. Aidha, Tanzania Red Cross Society inagharamia ujenzi wa nyumba 35 kwa kutumia mfumo wa kandarasi. Ujenzi umefikia asilimia 58 na ulianza wiki ya kwanza ya mwezi Mei na unatarajiwa kukamilika wiki ya mwisho ya mwezi Julai. Gharama za mradi. Nyumba 73 zinazojengwa na serikali zina gharama ya shilingi bilioni 1 milioni 657 laki 640 421.31 na mchango wa jamii kupitia vifaa vya msaada ni shilingi milioni 301 laki 965 elfu. Vile vile Suma JKT wanaendelea na ujenzi wa nyumba moja zaidi kwa ajili ya ndugu Rebeka Yohana kwa gharama ya shilingi milioni 26 laki 843 917.86 zilizotolewa na Umoja wa Wanawake Tanzania UWT. Ujenzi wa nyumba 35 zinagharamiwa na TRC na una gharama ya shilingi bilioni 1 na milioni 60 laki 232 500 bila kodi ya ongezeko la thamani, yani VAT. Kufanya jumla ya gharama ya mradi kuwa bilioni 3 na milioni 46 laki 682 421.64. Manufaa ya mradi. Manufaa ya mradi huu baada ya kukamilika yatakuwa kama ifuatavyo: kurejesha huduma ya makazi kwa wananchi waliopata maafa na kubomokewa na nyumba zao, kusogeza huduma za kijamii kwa wananchi kama barabara, umeme na maji. Mpango wa baadaye. Serikali inaendelea na maandalizi ya ujenzi wa miundombinu mingine ya huduma za kijamii ikiwemo kituo cha afya, soko, shule ya awali na msingi.
Tumekuja kutembelea mradi huu wa ujenzi wa nyumba za makazi ya waathirika wa maporomoko ambayo yalitokea mwaka jana mwezi wa 12, mradi ambao unaleta faraja kwa wananchi baada ya kupata majanga ambayo yalitokea, na sote tunafahamu namna ambavyo majanga yale yaliacha majonzi makubwa ndani ya wilaya yetu ya Hanang, mkoa wetu wa Manyara, lakini pia taifa letu kwa ujumla. Awali ya yote, kwa niaba ya wenzangu wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa, tunawapa pole sana kupitia majanga yale ambayo yalitupata, ambayo zaidi ya watu 100 na walipoteza maisha, lakini wengine pia walipata maumivu makali, lakini pia makazi yao yaliharibika na mali mbalimbali zilipotea. Yote hayo tunaendelea bado kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni kweli ya kwamba hakuna ambaye alitarajia yangeweza kutokea, lakini tumeyapokea kwa sababu yote ni majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Lakini pia tunaishukuru sana serikali yetu ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye pia ndiye amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama, kwa utayari wake tena wa haraka wa kuangalia namna bora ya kukabiliana na majanga haya na kuleta nafuu kwa wale waathirika ambao walipata changamoto hii na kukutwa na maafa hayo. Ndio maana akaelekeza haraka sana, vikosi mbalimbali vilikuja hapa kwa ajili ya uokozi, lakini pia baada ya uokozi watu pia walipata matibabu, wale ambao walikuwa wanahitaji matibabu. Lakini pia baada ya hapo hakuishia hapo tu, aliendelea kuleta faraja kwa wananchi ambao wameathirika kupitia ujenzi wa nyumba hizi nzuri za kisasa za makazi. Mwenge wa Uhuru oye! Falsafa ya Mwenge wa Uhuru ni kuleta matumaini ambapo hapana matumaini, upendo mahali ambapo pana chuki, na heshima mahali ambapo pamejaa dharau. Na serikali yetu imeyatekeleza hayo kwa vitendo. Baada ya kupata majanga haya, imeendelea kuleta matumaini kwa wahanga kupitia ujenzi wa nyumba hizi za makazi, lakini pia imeendelea kuleta heshima kwao kwa sababu watapata makazi yenye heshima na yenye viwango vizuri kabisa, kwao watapata heshima, lakini pia ni upendo kwa sababu itarejesha hali ya faraja kwao kupitia utekelezaji wa miradi hii.
Na ameleta fedha hapa zaidi ya bilioni 1 na milioni 600 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba 73. Lakini pia tunawashukuru wenzetu wa Jumuiya ya Umoja wa Wanawake Tanzania Chama cha Mapinduzi kwa kuleta fedha milioni 25 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba moja ya mama yule ambaye baada ya kutokea majanga haya alijifungua. Mwenge wa Uhuru oye! Kuna wakaamua kuweka alama ya upendo kwake na matumaini, lakini pia ya heshima. Lakini pia tunashukuru wenzetu wa shirika la Msalaba Mwekundu Red Cross, na wenyewe hawakuwa nyuma, wanatekeleza mradi hapa wa ujenzi wa nyumba za makazi 35. Kwa hiyo sisi tumekuja kuona namna ambavyo miradi hii inaendelea kutekelezwa na namna ambavyo hatua mbalimbali zimefikiwa. Tumepata taarifa, lakini pia tumekagua mradi huo husika na tumeona hizi ambazo zinajengwa na wenzetu wa shirika la uzalishaji mali la SUMA JKT kupitia Jeshi la Wananchi wa Tanzania, wapo asilimia 95 ya utekelezaji wa mradi huu. Kwa Kanali Mihayo, sisi tunawapongeza kwa utekelezaji mzuri wa majukumu haya na utayari wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania wakati wote kwenye maokozi, lakini pia kwenye miradi ya maendeleo. Na nyumba hizi zilikuwa zinajengwa kwa kupitia operation. Kwa hiyo mmefanya kazi hiyo kwa haraka na Jeshi la Wananchi limeendelea kufanya hivyo nyakati zote, na utayari wenu si tu kwenye ulinzi wa mipaka ya nchi yetu, lakini pia kwenye kuendelea kusaidia jamii yetu inapopata changamoto na majanga mbalimbali. Kwa hiyo tufikishie salamu kwa mkuu wa majeshi Jenerali John Mkunda ya kwamba Mwenge wa Uhuru umefika hapa na umekagua na umeona na umeendelea kuridhika na kazi ambayo umeendelea kuifanya ndani ya nchi yetu, ikiwa ni pamoja na eneo letu hili la Hanang kwenye urejeshaji wa makazi haya ya ndugu zetu ambao walipata maafa. Mwenge wa Uhuru oye! Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tumepita tumekagua, Mwenge wa Uhuru umeridhika ya kwamba kazi imefanyika vizuri na inaendelea vizuri, na ni kwa sababu pia wenyewe wanaotekeleza mradi huu ni watu ambao wako wazalendo na wako na utayari wakati wote, ndio maana mambo hapa yamekwenda vizuri. Mwenge wa Uhuru oye!